Hello Mr. Right Season 6.
Twende, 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 we, twende, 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 we.
Mama, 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 we.
Piga makofi, piga makofi, piga makofi tafadhali.
Hey!
Piga makofi, piga makofi, piga makofi tafadhali.
Wait. Come on. Hey.
Turn around, gentlemen.
Chiki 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 chiki.
Season 6.
Chiki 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 chiki.
Twende, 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 eh. Hapo, hapo, hapo.
Wow. Twende. Hey. Woo!
Tavuta zaidi ya Chino.
Hebu twende hapo.
Wataniibia staili zangu.
Twende. Kumbuka, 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 kumbuka. Eh, eh, eh.
Nyonga zishakaa tayari. Yes.
Hello.
Yes, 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 yes.
Awe. This is how we do, ladies and gents. We are back at what we do best. Katika jukwaa la Mr. Right, na hii ni season 6, a brand new episode coming to you right now kupitia channel yako pendwa, channel number 161 kwa antenna na namba 401 kwa dish, na ni kupitia Star Times pekee, au sio?
Sana tu.
Hii ni ST Bongo, hii ni Mr. Right. Karibu sana. Mengi yanaendelea katika hii jukwaa huaga, eh? Si ndio? Tunasema hapa ndipo ambapo tunatengeneza furaha za watu.
Za watu. Lakini pia ukizungumzia furaha, lakini pia hata ile amani ya moyo. Moyo unahitaji amani ya moyo.
Amani, tulivu.
Moyo unapatikana hapa, amani yake, utulivu, usikivu, upepo mwanana wa moyo.
Exactly. Upendo, faraja, furaha.
Kabisa.
Sijui unaelewa? Ukiwa na mwenzako ambaye mnaelewana, mnaheshimiana, mnavumiliana, ni marafiki, eh?
Mnaongea. Wewe unaenjoy nini Aaliyah kwa mpenzi wako?
Mnapendana.
Nini unaenjoy ambacho unaenjoy?
Amani. Amani.
Anakupa amani ya kutosha kabisa. Hebu mtume message sasa hivi anatutazama. Unamwambiaje shemeji?
Wewe bwana we.
Kwani mbona ikikuwa mega swala la wapenzi wako unakuwaga mgumu sana?
Ni.
Hauna mahusiano?
Sina.
Ah, sio kweli. Sio kweli dada.
Hutaki?
Ah, sio kweli. Aaliyah usiniambie hivyo, sio kweli.
Haya basi.
Sisi kwetu tuna imani tume dada ambaye yuko very sex lady.
Sina.
Ni wewe pekee ulikuwepo. Sawa, na hatuamini kwamba proposals za wanaume kwamba hazikufikii. Yaani wewe kwa ubaya gani ulionao mpaka wanaume wasikutongoze?
Sina ndugu yangu.
Hauna hiyo sema tu unaficha.
Sasa nifiche nini?
Unaficha.
Nifiche nini?
Naomba simu yako.
Chukua. Chukua.
Toa password, toa password.
Sina, ipo kule. Chukua.
Niangalie mimi jina la kwanza niangalie.
Ipo kwenye team ya production huko.
Ah, we.
Nenda wafate wakupe.
We, unaamini Aaliyah ana mahusiano?
Nakupa password.
We. Hebu geuka. Geuka, geuka, geuka.
Kisichowezekana ni nini?
Kisichowezekana kitu kimoja.
Kwani ni lazima kuwa kwenye mahusiano?
Ya, kwa wewe Ari. Una nafasi nzuri, una kazi nzuri, una talent.
Nyie nanyi, nyie. Cut.
Why usiwe na mahusiano?
Kwisha basi, haya.
We. Jamani mnasemaje wanangu? Mnasemaje wanangu? Amtaje asimtaje? Amtaje asimtaje?
Amtaje.
Watajie wajibu nani na kumiliki?
We naye wewe tulia.
Nani na kumiliki?
Bafi. Au semaje?
Pigwa wewe na mke wa Bafi.
Tajiri.
Mke wa tajiri atakuua.
Namna hiyo. So lazima kuwepo kwenye mahusiano, kumbuka, lakini kuna umuhimu mkubwa sana kutengeneza mahusiano, kuhusika katika furaha ya watu wawili. Ndio maana nafurahi sana nikiwa kwenye hii stage. Haijalishi mimi niwe nayo nisiwe nayo, we achana nayo mambo. Wewe hapa sisi tumekuja kutafuta wapenzi.
Sawa, tumpige makofi mengi sana Aaliyah kwa kuweza kusadika mahusiano anayo.
Unalazimisha wewe, siku ukiona nimekuletea barua, we hapo ndo utiitiki. Lakini kama bado haujawa MC kwenye shughuli yangu yoyote, kuja kufuta uchafu kwanza.
Unaye.
Anyways, are we ready kwa ajili ya warembo wetu 12 ndani ya Mr. Right Season 6? Tupo tayari? Tupo tayari?
Wengine mnajua kushadadia kweli, lakini mambo mengine
Hebu naomba nisikie walete, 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 walete.
Walete. Hey, Bobby, let's go. Way.
Okay.
Hello, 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 Mr.
Mr.
Right.
Right.
Hello, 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 Mrs. Right.
Woo.
Hello, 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 Mr. Right. You'll be number one in my life.
Where?
Nikatwa miguu, nikatwa mikono, bila wewe siwezi.
Hey.
Maisha yangu juu juu, moto wa kifuu, bila wewe siwezi.
Next.
Mambo hayo kumbuka.
Hamna kitu nachofanya unakosea, kila kitu naona unapatia.
Hatari. We.
Kuna muda nashindwa kuelewa, mapenzi ndo yamenizidia.
Namna hiyo. Mwanamke kujiamini. Yes.
Hello, Mr. Right, kila kitu naona uko right.
Let's go. Come on.
Hello, Mrs. Right, kila kitu naona uko right.
Come on. Hey.
Hello, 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 Mr.
Next.
Mr.
Right.
Right.
Hello, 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 Mrs.
We.
Right. Hello, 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 Mr.
Ah!
Right. You'll be number one in my life. In my life, you're my sunshine. In my life, you're my right.
We.
In my life, you're my sunshine.
Kwa kupendeza tu.
In my life, you're my best. Moyo naruka juu juu, ukikuona unafurahi, sababu we number one.
Next.
Mbai wewe njoo nikutume, upeleke salamu kwa yule, mwambie nampenda.
We.
Leo, leo ndo leo.
Leo pazito leo.
Bila yeye siwezi songa.
We.
Hello, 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 Mrs. Right. Hello, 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 Mr. Right. You'll be number one in my life. Nikatwa miguu, nikatwa mikono, bila wewe siwezi. Maisha yangu juu juu, moto wa kifuu, bila wewe siwezi. Hamna kitu nachofanya unakosea, kila kitu naona unapatia. Kuna muda nashindwa kuelewa, au mapenzi ndo yamenizidia.
Ah, ila hawa jamani.
Umeona mambo hayo?
Ah.
Umeona, sema Allah.
We, mambo muyapendao.
Umeona Alia alikuwa anakuambia bwana mimi nawajua. Kuna watu hapa wana ugumu. Unaona vizuri?
Wewe, vijana wa hovyo sana hawa.
Unaona vizuri eh? Alafu unajua tena mazingira haya ya mvua hizi zinavyonyesha, ushirikiano kidogo unakuwa hafifu.
Ila nikwambie
Kwa hiyo unakuta wanangu muda wote wamejikunja, alafu na kiyoyozi ambacho kinazidi kutoka mundani. Alia, kinachoendelea hapa tuangalie tu.
yetu macho, lakini mmependeza.
Yeah, today naomba niwapongeze warembo wote, mmependeza sana. Naomba tuwapige makofi ya kutosha, vibe la pekee kabisa. Naomba
Nakwambiaje, shoga yangu Queen, kwa kupendeza tu.
Iko vizuri.
Ah, sio shida zake.
By the way, Queen yuko, yani yuko vizuri kwenye kupendeza.
Sio shida zake.
Na naomba warembo wote leo, naomba muwasalimie wale wote ambao wanatutazama kupitia Star Times sasa hivi channel kwa wale wa antena 161, lakini wale wa dish 401. Naomba mnyanyue mikono yenu alafu mnawapungia namna hii. Hebu wapungieni mikono namna hii. Wapungieni mikono namna hii.
Hala.
Waambieni hi. Hebu kila mmoja aweke mnuno. Nataka pozi la kununa. Hatucheki na wowote. Hatucheki na wowote. Nataka nione kila mtu ambaye acheke na wowote.
Ah, kuna watu wako vizuri.
Kani umekupenda.
Tina umemwona?
Tina
Kwa pamoja tunacheza singeli minuno.
michano.
Ah ah. Ah ah.
Oya, duri.
We.
Okay. Sawa, Alia. Umeona mambo haya?
Nimebaki tu nashangaa hapa. Jamani, najionea mambo leo.
Leo ndo leo, asemaye kesho muongo, na tumekuja kitofauti kwa sababu
Hawa. Mambo.
Poa.
Mzima.
Mzima.
hawa na satini fulani hivi inawaka.
Umependeza.
Asante.
Ko vizuri. Adamu leo tunampata tumpate?
Asante.
He, wewe umevaa hereni ya apple.
Atapatikana.
Tunda lile.
Ndio.
Eh?
Dawa.
Kwa sababu nimekuja kumtafuta Adamu.
Eh.
We umetisha. Nimependa nywele zako.
Asante.
Hivi umezisokota sokota au umeziweka na wavu?
Nimeweka wavu.
Wavu tena.
Wavu eh?
Ndio.
Okay.
Kumbuka unajua mambo hayo.
Yeah, najua kwa sababu mimi ndio mtu pekee ambaye alikuwa na mahusiano mengi sana. Almost mahusiano ambayo yalifika 125. Kwa hiyo nawajua vizuri. Nimekutana na kila kina kimbwanga.
Karen, unakuwaga mbali.
Kale ni ana kibobu msomi, kinaitwa kibobu.
Karen anakuwaga mbali kweli.
Amevaa kibobu msomi.
Eti vipi leo unajisikiaje?
Niko poa.
Tunaopoa au leo tena unakausha?
Naamini nitaopoa.
Au sio?
Mweke Mungu mbele, you never know, unaweza kushangaa umeondoka kama ulivyokuja.
Hapana.
Msimu wa masika huu.
Hatari. Sio leo tutapata baba mchungaji mwingine.
Mimi hapana, wale wasije mtu simtaki mchungaji wala hata shehe asije hapa.
Akija leo baba mchungaji mimi nampa Tina. Amchukue Tina au Queen.
Nani?
Baba mchungaji mwingine.
Natamani leo nimuone mtu, yani hatujai kupataga dalali.
Dalali yose alikuja wiki zile za nyuma.
Yaani dalali dalali wa magari, yani muongo muongo ni wale.
Wa magari.
Sikaja dalali yule kuja viwanja, yule kwa anasema yeye ana estate.
Si alikuja viwanja.
Yule muongo. Yule kwa tunamjua muongo. Una estate mwenyewe una chumba kimoja kama vile duka la mchawi. Unamaliza nini?
Si budget.
Huwezi kusema wewe unauzia watu nyumba hali au afu mwenyewe unakaa nyumba ya kupanga. Wewe unafanya nini? Yule muongo. Ndio maana uangalaga sana, mimi na wasiwasi sana na speech ya watu warefu.
Ila wewe mnafiki, lakini wewe yule baba yule alivyokuja viwanja umemsifia ambao kamtaja madalali wengine waliofanikiwa.
Kwa nini? Labda nilikuwa na njaa siku sikushiba. Ningeshiba kama leo nisingeweza kumsifia.
We.
Unajua mimi ninachojivunia stage hii ya Mr. Right kwamba hapa hakuna mtu ambaye alia anakuja hapa, yani mtu anakuja hapa unaomaoma.
Yes.
No. Unakuja hapa una akili zako timamu na ulipotoka utakuwa uage. Kwa sababu huwezi kujua utakutana na watu wa namna gani. Utakuja na hapo utakutana na mtu ambaye alishaugua degedege utotoni, mtu kama Tina.
Kweli.
Utamwambia nini?
Kweli huna cha kumwambia.
Lazima uje hapa vizuri.
Lazima umejipanga
Na first aid uwe nayo.
kabisa, especially katika msimu huu na episode hii ya kishua kabisa. Au unasemaje?
Na yani ukisema ile kishua najua kwamba washua nao wako hapa.
Yeah.
Tunahakikisha kwamba episode hii ni ya kishua kwa sababu tuna surprise kubwa sana, na nikwambie tu au pamoja niwaambie tu Alia, hii episode ukisema ya kishua tunamaanisha kwa sababu kuna mambo ambayo ndani yanakufanya wewe mshua zaidi.
Yeah. Of course. Now we're going for a short break. Tukirudi, tunarudi na surprise guest wetu wa leo kabla hatujaanza na Mr. Right number 1.